Uwanja wa Malinya kaunti ya Kakamega unajulikana zaidi kuandaa pigano la mafahali ama ukipenda wale ng'ombe wazito, ila kwa muda mrefu uga huu umeibukia kuwa kitovu cha talanta stadi za soka nchini, ikiwa nyumbani pa klabu cha Malinya FC. Aliyekuwa mshambulizi wa Tusker FC Henry Meja na aliyekuwa mvamizi wa Vihiga Queens Jentrix Shikangwa wakiwa baadhi ya talanta zilizochipukia kutoka uwanja huu. Uwanja wa Malinya katika eneo bunge la Ikolomani kaunti ya Kakamega unafahamika kote nchini kwa kuandaa mapigano ya fahali, mchezo unaoshabikiwa na kuchochewa pakubwa na seneta wa Kakamega Dr. Boni Khalwale. Hata hivyo, baada ya nguo kuchanika, nyasi kuumia na mashabiki kupagawa chini ya ngurumo za makabiliano ya fahali, uwanja wa Malinya hutumiwa kama uga wa nyumbani wa timu ya Malinya Cranes FC. Malinya Cranes FC ushiriki ligi ya shirikisho la soka nchini FKF kaunti ya Kakamega inashikilia nafasi 6 kwenye ligi hiyo, wakati zikiwa zimesalia mechi chache kabla ya msimu huu kukamilika. Aliyekuwa mshambulizi wa klabu ya Tusker FC Henry Meja na aliyekuwa nyota wa Vihiga Queens Jentrix Shikangwa ni miongoni mwa wachezaji tajika waliowahi kutumia uwanja wa Malinya kunoa makali ya talanta zao. Timu ya Malinya Cranes FC ilianzishwa mwaka 2010. Mkurugenzi wa kiufundi kwenye klabu hiyo Paul Mngeni, ambaye alikuwa miongoni mwa waanzilishi, anasema kwamba azma yao ilikuwa kukuza vipaji vya vijana katika eneo hilo.
Nilipokuja maeneo haya nilipata vijana, kuna talanta hapa, vijana walikuwa idle. Tukaamua tuanzishe timu ambayo tulipatia jina Malinya Cranes. Tukawa tunafanya mazoezi, tukashiriki ligi ya FKF wakati huo ukiitwa Kakamega, ilikuwa inaitwa Regionals.
Anasema kuwa klabu hiyo ina vikosi mbalimbali ikiwemo kile cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 12, 14, 19 na kikosi cha kinadada wachezaji wakiwa zaidi ya 60. Mazoezi huandaliwa kati ya Jumatatu au Jumanne hadi Ijumaa kuanzia saa 4 hadi saa 7 mchana kabla ya mechi za wikendi. Mngeni anasema kwamba miongoni mwa changamoto kuu ni uwanja duni, akitoa wito kwa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa kukarabati uga wa Malinya hadi kiwango kinachohitajika.
Okay, Malinya Cranes FC tuna changamoto mingi sana. Kwanza ukiangalia hii uwanja wetu vile iko, haiko standard. Kukinyesha mvua uwanja ichezeki.
Nini ile bullfighting?
Yeah, ni ya bullfighting. Kwa hivyo pia tunaomba county government kama inaweza ingilia kati, jaribu kuturekebishia uwanja iwe standard ya kucheza mchezo wa soka. Hatuna sponsor. Kitu ambayo county government maybe imetusaidia tu, kuna wakati imetupatia uniform na balls, but upande wa kifedha unajua tunashiriki ligi na budget yetu ya ligi iko juu sana. Kama transport peke yake huwa inatucost kitu kama 200,000 kumaliza mechi zote 28.
Kocha mkuu wa Malinya Cranes FC ni Patrick Shikuli. Anasema kwamba kabla ya kuanza kwa msimu huu walilenga kumaliza miongoni mwa timu mbili za kwanza, lakini hilo halitawezekana kutokana na vizingiti chungu nzima walivyokumbana navyo safarini. Sawa na mkurugenzi wa kiufundi, tatizo la kocha Shikuli ni ukosefu wa uga bora wa mazoezi na kuandaa mechi za nyumbani.
Uwanja sua vile wanasema ni uwanja ya community. Tunatarajia tucheze game hapa kama weekend. Mvua inanyesha kidogo, bullfighting inakuja inafuruka asubuhi, uwanja inaharibika. Tambi uwanja ikauke, inafaa tucheze mpira. Sasa inabidi tu shift tuende kwa shule nyingine yenye si uwanja community. Sasa inabidi tuondoke sababu uwanja shaharibika. Labda kulibidi kwa tumepost uwanja ni Malinya ground, kuna mwenye ametarajia atatoka tu hapa hapa karibu akuja uji game. Kila anapata tumeenda away. Sasa pia inakuwa ni challenge mingi kwa uwanja. Lakini ningeomba county ama mwenye anasimamia uwanja, kama ni mambo na bullfighting, angenunua pahali ng'ombe zipiganie kule, lakini uwanja park ya football, ndiposa vijana waendelee na football.
Aldrich Akosa amekuwa nahodha kikosi tangu mwaka 2019. Kiungo huyo anasema kuwa matarajio yake ni kujiunga na timu inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini.
Kuna challenges mob ka ile Boots za, yani bidhaa za kutumia kwa mazoezi zinapungua, unapata zimeraruka ama wengine hawana, na balls unapata ni less na tuko wengi. Alafu saa zingine unapata players nafaa wajitafutie kiasi, at least hawana vile wanapata kwa nyumba chakula. So zoezi time inafaa tuingie 10 am, unapata wamechelewa ama wengine hawajakuja, so si kila siku wenye wanakuja wote.
Naye Valentine Segero ambaye ni mwanandinga wa Malinya Queens alijiunga nayo mwaka 2019 anasema kwamba kikosi cha kinadada kina wachezaji 15. Hata hivyo, beki huyo wakati anasema kuwa changamoto kuu ni baadhi yao kutojitokeza wakati wa mazoezi kutokana na shughuli za kifamilia.
Tuko wasichana, kuna senior players tuko 15 na kuna under 18. So most of the under 18s wako shule na mostly wako boarding. Ile yenye zoezi hawawezi fika actually.
Anatoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuzipiga jeki timu za kinadada jinsi ambavyo wao husaidia timu za wanaume.
Actually hata kwa hii village yetu hapa surrounding wasichana yes wako wengi na talent, si hao tu 15 wenye nakwambia ndio unaona hao ndio wanaweza, hapana. Kuna wasichana wengi but sa challenge yao maybe mzazi anaona wewe unaenda kutrain na maboys, utaanza kupatana huko na maboys mwanze katiana, like ile wazazi wako na mentality ya haifai mix na boys ama nini, of which mimi naweza waambia hiyo kitu haifanyikangi. Mimi nimetrain na maboys almost 2 years, hakuna kitu imewahi kama hiyo. So wasichana wajitokeze, wakuje tucheze ball, inaweza kupeleka mbali, yeah.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru, Michezo.